Ni dada yangu, wendo dada yangu, furaha ya moyo wangu, damu ya damu, umefanana uso na mama yangu, yeah. Nikiangalia macho yako najiame mimi, oh. Ni dada yangu, wendo dada yangu, furaha ya moyo wangu, damu ya damu, umefanana uso na mama yangu, yeah. Nikiangalia macho yako.
Hivi unakielewa unachokizungumza wewe? Nisikilize nikwambie, hiyo mimba nenda kaitoe.
Unasemaje wewe? Nitoe mimba kwa sababu gani?
Mimi sitaki kuwa na mtoto kwa sasa. Nadhani umenielewa.
Ajusa, wewe Ajusa.
Nisikilize nikwambie, hiyo mimba nenda kaitoe. Mimi sitaki kuwa na mtoto kwa sasa. Nadhani umenielewa.
Fadhila, kwani unaumwa? Maana tangu asubuhi hauko sawa. Asubuhi ulikuwa unatapika pale, sasa hivi natoka ndani na kuona hapo umekaa afu unatoa mchozi. Kitu gani ambacho kinakusumbua?
Hapana kaka, mimi siumwi, mbona nipo sawa tu.
Sasa kama huumwi, kitu gani ambacho kinakufanya ulie? Fadhila mdogo wangu, mimi ni kaka yako.
Kumbuka marehemu wazazi wetu walipofariki walinisihi sana nikutunze na usipate na tatizo lolote ile. Kama kuna kitu kinakusumbua mdogo wangu, naomba uniambie, na kama kuna mtu amekuchanganya, naomba uniambie mimi. Sawa?
Kaka, nimekuambia niko sawa.
Ah. Okay, sawa. Mimi niko ndani.
Pole sana shoga yangu, nakuwekea huruma. Yaani umri huu ushike mimba.
Yaani sijui hata nifanyeje. Mtu wenyewe aliyoniweka mimba amekataa. Yaani nahisi kuchanganyikiwa.
Kwani kaka yako anajua kama wewe una mimba?
Hapana, hafahamu chochote.
Hivi kaka yako akijua kama wewe una mimba, unafikiri atakufanyaje?
Na ndio maana nimekuambia najihisi kuchanganyikiwa. Sijui nitamueleza nini jamani.
Ila mimi nina wazo, kwa nini usitoe hiyo mimba?
Ah, mimi naogopa. Kwanza kutoa mimba ni dhambi, siwezi nikatoa.
Sasa ngoja ikutokee puani. Si unakataa kutoa hiyo mimba?
Ya, ndo hivyo mwanangu. Eti anasema kuwa ana mimba yangu. Ya. Ndo hivyo, ila mimi sikujipanga kulea. Ah. Hebu subiri kwanza nitakucheki.
Kaka, umeweka mimba?
Ina maana umesikia kila kitu ambacho nilikuwa naongea hapa?
Nimesikia kila kitu.
Sasa basi, ulichokisikia hapa nisisikie sehemu nyingine yoyote. Nadhani unaielewa vizuri akili yangu. Umenielewa?
Vipi kuhusu kakako? Anafahamu kuona mimba?
Hafahamu kama kuwa mimi nina mimba.
Sasa wasikia Fadhila, isiri ibaki kuwa ya kwako tu, maana akisikia kakako sijui itakuwaje sijui.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Unafanya nini huko?
Amna kaka, nilisimama tu.
Ah, toka nenda.
Toka, kaka anakuja, toka toka.
Kakako.
Mdogo wako kaniambia kila kitu.
Wewe umwambia nini dada? Umwambia nini dada? Dada, iko kitu sijakifanya kabisa. Sijafanya kitu dada.
Kaka, mimi sijamwambia hivyo unavyozania wewe. Mimi nimwambia kuwa umefaulu kwenye masomo yako. Si ndio hivyo dada?
Ah, sawa dada. Mimi nilikuja kukuambia hilo tu. Kama Anuari kashakwambia, basi sawa. Baadaye basi.
Wewe mbwa. Kwa hiyo ni bingwa sana kuweka wadogo zetu mimba, si ndio? Unaongea na wewe? Wewe ndio bingwa kuweka wadogo zetu mimba? Sasa nisikize nikwambie wewe. Yaani msamaha wangu mimi kwako, nitahakikisha na wewe leo unapata mimba.
Ah, kaka eh. Sasa mimi mtoto wa kiume nawezaje kupata mimba kaka? Naomba unisamehe tu brother, niliteleza please.
Oh. Kwa hiyo unaona ajabu mtoto wa kiume kushika mimba, sio? Sasa kama hujawahi kusikia mtoto wa kiume anashika mimba, dunia nzima hii leo itakuwa mfano kwako wewe. Ngoja nikuonyeshe mtoto wa kiume anapataje mimba. Na kama uliteleza kwa mdogo wangu, na mimi leo nitateleza kwako.
Ah, we. Ah, nabana miguu, haki ya Mungu, nabana miguu. Nani, nabana miguu.
Oh, unabana miguu eh? Ngoja tuone sasa.
Mama, usiniwake. Ndoto gani hizi? Hii ndoto inamaanisha nini? Au jamaa atanibaka kweli? Hapa hebu nitoke. Siwezi nikalala tena. Mbona siku ya leo mbaya sana kwangu?
Mimi nahisi kama ana mimba. Maana amekuwa mtu wa kutapika sana mara kwa mara. Anachagua chakula. Anakuwa na mawazo. Oa. Yaani kama ana mimba. Kama ana mimba. Oa. Oa babu. Kipande. Six. Hey. Yaani nitahakikisha huyo mtu ambaye amempatia mimba mdogo wangu na yeye anapata mimba.
Walai tena nawaambia wanangu, siwezi mimi nikalifungia hili swala. Unajua mdogo wangu bikira yule mwanangu. Oya, yule bikira yule. Afu anakuja mtu tu mwanangu. Oya.
Unajua nini mwanangu? Mimi nahisi kama ana mimba. Kwa sababu wewe bado hujampima. Inabidi umchukue uende ukampime. Au unasemaje mwanangu Kibambe?
Sema nini Aza? Wewe mchukue nenda kampime kama alivyodai Six Boy hapa.
Poa, nimeelewa wanangu, fresh na noma. Mimi nitamchukua, nitaenda kumpima. Na ikigundulika kama ana mimba, sibadilishagi kauli mimi. Kauli yangu iko pale pale. Nitahakikisha na huyo mtu atanipa utamu kama alivyoonja utamu wa dada yangu.
Ni kitu gani ambacho umeniitia hapa? Maana nimefika muda mrefu na ongee chochote. Sasa niambie ni nini ambacho umeniitia, maana nimeacha kazi zangu kule. Nimekuja kusikiliza wewe.
Ajusa, mbona umebadilika ghafla? Hapo mwanzo mbona hukuwa hivi? Ni kitu gani ambacho mimi nimekufanya mpaka unanichukia hivi? Kama unanichukia mimi, mpende hata mtoto wako basi.
Mimi najua kila kitu. Sawa? Najua kuwa umetembea na Hassan. Unashtuka eh? Unajiuliza nimejuaje? Ulizani sitajua chochote kile. Sasa najua kuwa umetembea na Hassan. Na hiyo mimba mimi hainihusu.
Ajusa, hayo maneno yamekwambia nani?
Unajiuliza kuwa ameniambia nani? Ulizani sitojua, sitafahamu chochote. Sasa basi, kuanzia leo ukiniona au ukiona hii sura, yaani nione kama mtu ambaye amekuja, yaani mtu ambaye amekuja kuchukua roho yako yani. Umenielewa? Usinifuatilie kwenye maisha yangu. Nadhani umenielewa.
Fadhila, simama hapo. Wewe ulikuwa wapi?
Kila siku mimi jamani, inaniuma nikimtazama dada yangu, machozi ndani, lakini bado nakushika mkono dada yangu, hata wakukataa wote, mimi sibanduki. Yeah. Inauma sana kumwona dada yangu ana mimba, siku hizi ametulia tu. Inaumiza sana, ndoto zake wamezikatisha, lakini ahadi yangu dada sitaacha. Nifanye nini jamani, moyo